Ndugu zangu waandishi wa habari, hii sekta ya mawasiliano katika miaka ya karibuni imekuwa ikikua kwa kasi kubwa sana. Ni sekta ambayo imechangia pato la serikali kutoka asilimia 13.1 mwaka 2017 hadi asilimia 14.7 mwaka 2018, na tunategemea hii bajeti inapokuja kuisha tutakuwa tumechangia zaidi. Kiujumla ni sekta ambayo kimsingi inatakiwa ichangie pato kubwa zaidi kwenye serikali yetu, kwa sababu ni sekta ambayo inamgusa karibu kila mtu kokote pale ndani na nje ya nchi yetu. Kwa hiyo ni sekta ambayo tunaipa kipaumbele kikubwa sana katika kuhakikisha kwamba inasaidia uchumi, lakini pia inasaidia usalama wa wananchi wetu katika ukanda wa Tanzania, lakini Afrika Mashariki, pia ukanda wote wa Sadc. Ndugu zangu waandishi wa habari, hii sekta inakadiriwa kwa nchi yetu ya Tanzania watumiaji wa simu za mkononi wako milioni 43 na laki 6, lakini pia watumiaji wa internet sasa hivi tunakadiria wamefikia milioni 23 na laki 1 na 40. Ni sekta ambayo ukiifuatilia kwa makini tunaitegemea sana katika kukuza uchumi wetu wa nchi. Ni sekta ambayo tukiifuatilia vizuri itasaidia sana kufanya nchi yetu iwe salama kama tutaitumia kwa matumizi ambayo ni salama. Ndugu zetu waandishi wa habari, katika sekta hii pamoja na mambo mbalimbali ambayo tunaisimamia, tunayo mkongo wa taifa wa mawasiliano. Mkongo huu ni miundombinu wezeshi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaunganika na mataifa jirani, lakini pia nchi yetu kupitia mkongo wa taifa tunaunganisha mikoa yote, wilaya zote na kila taasisi zote za serikali na taasisi za kijamii kuhakikisha kwamba zinawasiliana. Lakini kupitia mkongo huu sasa hivi taasisi zote za serikali zimeunganika na kuhakikisha kwamba malipo yote ya serikali yanafanyika kwa njia ya mtandao na yanakuwa endelevu, na ujanja ujanja wa kimalipo kwenye sekta zetu za serikali umepungua sana kupitia malipo kwa njia ya mtandao. Hii sekta ni sekta ambayo imeendelea kuusimamia mkongo wa taifa, na kwa sasa hivi tunafanya vizuri sana. Tumebakia maeneo machache sana ndani ya wilaya za Tanzania kuunganika. Lakini pia mkongo huu wa taifa tumeunganisha kwa nchi za Kenya, tumeunganisha na nchi ya Uganda, tumeunganisha na nchi ya Rwanda, Burundi, Zambia, hata maeneo ya Msumbiji. Ni sekta ambayo kwa kweli kama mnavyoona imesaidia sana kuhakikisha kwamba nchi za Afrika Mashariki lakini pia na nchi za Sadc zinaunganishwa, na sasa hivi Tanzania pamoja na nchi zote zinazotuzunguka ni kama kijiji kimoja. Tunawasiliana lakini tuna share maendeleo mbalimbali na dunia kama kawaida. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye sekta yetu hii ya mawasiliano tuna changamoto za hapa na pale. Ninyi ni mashahidi kwamba pamoja na uzuri wa mawasiliano hapa nchini bado kuna watu ambao wanaleta ujanja ujanja katika matumizi sahihi ya mawasiliano. Tumepata changamoto za hapa na pale, watu wanatumia mawasiliano kukashifu wengine, watu wanatumia mawasiliano kuumiza wengine, lakini sisi kama serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano tumejipanga na kwa kweli tunahakikisha kwamba tunapambana na hao watu. Uzuri wa sekta ya mawasiliano ni sekta endelevu, ni sekta ambayo inakuwa kila siku, ni sekta ambayo watumiaji ni wengi na kila mtumiaji ana mbinu zake tofauti za kujinufaisha kutokana na sekta ya mawasiliano. Lakini humo humo katikati ya watu kama hao kuna watu wengine ambao tena pia wanataka kuharibu au kujinufaisha kwa njia ambazo si sahihi kupitia mawasiliano. Kupitia kitengo chetu cha TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, tumeendelea kupambana na watu ambao hawatumii vizuri mawasiliano, lakini tumeshirikiana vizuri sana na Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia kitengo cha Cyber Crime kuhakikisha kwamba tunawakamata na kuwashughulikia wale wote ambao wanatumia mitandao yetu kwa njia zisizo sahihi. Lakini pia tunashirikiana kwa karibu sana na makampuni ya simu. Kama mnavyojua, makampuni ya simu yamekuwa na msaada mkubwa sana kwenye sekta yetu ya mawasiliano, ndiyo yanayobeba sekta ya mawasiliano kufanya isikike na ijulikane kama hivi inavyojulikana. Lakini na wao vile vile wamekuwa na changamoto mbalimbali, wakati mwingine baadhi yao wanakuwa sio wa kweli.
Wanakuwa wanadanganya wateja hapa na pale, lakini niwahakikishie kwamba serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imeendelea kushughulika nao taratibu, kuwaelewesha na kuwafanya waweze kutoa huduma kwa Watanzania basi na mataifa mengine popote yalipo kwa usahihi, lakini kwa haki, ili mtu anacholipa kiwe ndio anachotumia. Lakini pia kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ambayo iko chini ya sekta ya mawasiliano, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, imeendelea kupambana hata na wizi wa zile simu za kutoka nje. Wamedhibiti, na sasa hivi Tanzania kwa asilimia karibu 98 tuko salama na zile simu za ujanja ujanja ambazo zilikuwa zinapigwa kutoka nje zinapitia Tanzania na kwa serikali inakosa mapato. Nipende tu kuwajulisha tu kwamba sekta yetu ya mawasiliano iko tayari kwa ajili ya kikao hiki muhimu, iko tayari kwa ajili ya mkutano huu muhimu wa kihistoria ambao unafanyika hapa nchini kwetu, lakini pia tuko tayari kusaidia kila aina ya mawasiliano ambayo watu mbalimbali watakuwa wanahitaji katika kuchagiza mkutano wetu uwe na tija, lakini mkutano wetu uwe na faida kwa Watanzania basi na jumuiya yote ya Sadc ambayo mkutano unafanyika hapa. Asanteni sana.